Kifuani mwangu. Nilikwenda kwake
Mara sana nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Nilikwenda kwake mara sana nilichoka, nikapata
nika kwake raha na furaha tena. Yesu aliniita njoo kwangu kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake
mara
na maji nikanywa,
naishi kwake
na kiu kamwe tena.
sina Nilikwenda kwake
Mara
na maji nikanywa,
oh, haleluya,
naishi kwake
na kiu kamwe sina
tena.
Aliniita njoo, dunia ni giza, ukinitazama nuru takung'arizia. Nilikwenda kwake
Mara
yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati
mwanga
safarini mwangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuweze kuinamisha vichwa tumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Baba Mungu wa Israeli, tuna kila sababu ya kutukuza wewe asubuhi ya leo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mkuu sana. Hajawahi kuwepo hata kuwepo Mungu mkuu kama wewe. Tunakushukuru kwa sababu siku ya leo ambayo ni siku ya Pasaka, Bwana, tunaikumbuka siku ambayo Mungu kwa namna uliupenda ulimwengu ukamtoa Yesu Kristo, ili Bwana kwa kupigwa kwake kwa mateso aliyopata sisi tukapate kufurahia na kuwa watoto wa Mungu. Leo tumesimama hapa pamoja na kusanyiko kubwa la kanisa la Kristo katika dunia nzima. Tunakuabudu, tunakusujudu wewe Mungu wetu ambaye ni mkuu sana. Matendo yako ni ya ajabu, hayachunguziki, ni mapana sana Bwana, na ishara na matendo yako makuu Baba, hakika ni makubwa sana, hata yanatisha kama nini. Tunakushukuru kwa maana umetufanya kuwa ni waja wako. Hata kuimba nyimbo mbele zako, kushangilia wewe Bwana ni jambo la muujiza. Asante kwa maana Baba umetufanya kuwa ni watoto wako. Tunashukuru kwa ajili ya sadaka ya Yesu Kristo. Mungu wetu, tazama sasa saa hii mioyo yetu iko mitupu, inatamani kuvishwa, inatamani kushibishwa. Tunaomba Bwana katika jina la Yesu, kama vile Baba ambavyo mnyama anatamani maji matulivu, tunaomba pia mioyo yetu kaipe maji Bwana, ili tukapate kuamka tena Baba na kupata nguvu za kwenda mbele kukutumikia kwa ushindi. Karibu Roho Mtakatifu, kiongozi wa kanisa takatifu, ukapate kuongoza ibada hii kwa namna tofauti, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi tafadhali. Ninaomba nianzie na pale ambapo tulikuwa tunasikia asubuhi. Ngoja nikwambie kitu ujifunze kutokana na kitabu cha Waamuzi, ambao tumesoma habari za mtu anaitwa Samson.
Mungu huwa anakuwa na mtu mmoja katika kizazi kimoja. Kwa mtu yule akivuruga, hakuna kitakachofanikiwa. Waisraeli walikuwa wanamtegemea mtu mmoja anaitwa nani? Samson, kuwasaidia kwa ajili ya kuweza kuwavusha na matatizo. Samson akawa na tabia ya uzinzi, akawa na tabia ya umalaya, akawa na mahusiano na wanawake mbalimbali. Kwa namna hiyo akaanza kupoteza huduma. Lakini Mungu ni mwema. Mungu akishakuachia kipawa anakiacha. Ndio maana ukirudi ukatubu, bado Mungu anaweza kukupa neema nyingi tu katika maisha yako. Ila unapokuwa umetenda dhambi ukapata matatizo, naomba nikwambie, inakuwa ni cha kudumu. Ukakata mguu, ulikuwa jambazi, ukatenda dhambi ukakata mguu, tutakutana mbinguni. Ikatokea umetenda dhambi ukatolewa jicho, ukatolewa meno, sawa, utakuwa unacheka lakini huwezi kucheka vizuri. Kwa hiyo kuna mambo ambayo inaleta matatizo na madhara ya dhambi yanayoharibu kile ambacho Mungu amekiumba. Ndio maana kuna namna unatakiwa utunze mwili wako ambao Mungu amekupa. Sio kwamba utii mwili, no, bali utunze na kuhifadhi. Samson alikuwa ni nabii wa kizazi chake. Lakini Samson angetulia na Mungu, naamini leo nafikiri kitabu asilimia zaidi ya 40 ya Biblia yote ingeandikwa habari za Samson. Angefanya mambo makubwa kama kina Gideon ambao walikuwa hawana nguvu kama za Samson. Angeweza kuteka na akawa mfalme mkubwa sana katika ile nchi. Ndio maana Biblia kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 nasema watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa kumbe unaweza kuwa na vipawa vya Mungu, unaweza kuwa mwimbaji mzuri, unaweza kuwa ni mhubiri mzuri, unaweza kuwa ni mtu ambaye una mamlaka makubwa, unaweza kutoa mapepo na mashetani. Kama una maarifa huwezi kutimiliza kusudi la Mungu. Ndio maana Mungu katika historia huko mbele, kule nyuma tangu mwanzo, anakuta kwamba alimwandaa mtu anaitwa Musa, akampa maarifa ya Misri. Kwa taarifa yako, Musa alipokuwa anaenda kupambana na Farao alikuwa anakwenda kupambana na kakake. Kwa sababu Musa na Farao ambaye alikuwa wakati huo alikuwa amekuwa pamoja. Kwa alipokuwa mfalme Farao alikuwa ni kaka yake, kwa sababu Musa alilelewa katika nyumba ya Farao. Kwa alikuwa anaenda kupambana na Ramsey, Ramsey ambaye alikuwa ni ndugu yake. Lakini alikuwa na knowledge kubwa. Kwa hakuna shule ambayo Ramsey amesoma Musa hajasoma. Hakuna ufahamu wa mambo ya kishirikina na mambo ya kimazingira ya Kimisri ambayo Musa alikuwa hajui. Hata Yusufu alipotakiwa kwenda kuwa mfalme, Mungu alimwandaa, alimfanya kuchukuliwa kama mtumwa, akamfanya kuwa houseboy katika nyumba ya Potifa, akaenda gerezani akamfanya kuwa mkuu wa wafungwa. Ilikuwa ni maandalizi ya kumtrain kuwa kiongozi kwa ajili ya kizazi chake. Leo asubuhi inawezekana ndani yako Mungu ameweka vipawa vingi, lakini kuna dhambi ambayo inakuzuia usiweze kutimiliza vipawa. Ngoja nikwambie, Yusufu alijaribiwa. Yule mwanamke ambaye alikuwa mke wa Potifa akataka amlale naye. Yusufu akasema siwezi kufanya dhambi hii nikamtenda Mungu dhambi. Ikawa uponyaji. Na maana kwamba Yusufu angelala na yule mwanamke angesikia historia kuhusu mambo ya kuwa mfalme, kuwa waziri mkuu. Samson akaingia kwenye mtego wa mwanamke anaitwa nani? Delila. Leo kuna mitego mingi na kusubiri kwa sababu ameona kuna kipawa ndani yako. Hakuna mtu anaweza kufananishwa na wewe. Wewe uliyezaliwa leo katika dunia hii, jitambue wewe ni wa tofauti. Hakuna copyright yako, wewe ni special. Kuna kitu Mungu amewekeza ndani mwako, ni matter of time tu. Chochote ambacho unapitia, jua ni namna ya kukujenga tu, kukufanya bora zaidi. Lolote ambalo limekuwa ni gumu kwenye maisha yako, tambua kama ni namna ya kufanya uweze kumjua Mungu zaidi. Sio la maana ya kwamba nataka kukuangamiza, no. Mungu ana upendo na wewe na ana makusudi akutoe hapo kupeleke kwenye utukufu. Kwa napenda utambue kupitia historia ya mtu anaitwa Samson kwamba you are a unique person. You are special. You are not the same as any other person. There is no copyright of you in this world. Wewe ni wa tofauti, na hata unapotembea tembea kama mtu wa tofauti, kwa maana Mungu amekuheshimu. Haijalishi ukoje, haijalishi una maisha gani, Mungu amewekeza vitu vikubwa ndani yako. Naomba nikwambie, huwezi kufa, utaishi ili utimilize kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yule Delila ambaye anafuatilia maisha yako, simjui Delila gani anakufuatilia. Kuna watu wana vidhambi vidogo vidogo, uzinzi kidogo, uongo kidogo, kutokuomba, Huyo ndo Delila. Ana muda mtu wa maombi kabisa, kutosoma neno la Mungu, huyo ndo Delila. Anakuzuia usimjue Mungu, kwa sababu ukimjua Mungu mwisho wa siku utafanya mambo makubwa. Anakuzuia usisali, anakuzuia usimtafute Mungu. Kwa unabaki na vipawa vyako, unabaki ulivyo, wanasema unakuwa ni useless tool katika maisha yako yote. Sema, mimi sitapoteza karama yangu, sitakufa bali nitaishi, nimshuhudie Mungu wangu matendo yake makuu katika jina la Yesu.
Mimi sitapoteza sitakufa bali
Tena tusimame tuombe ya mambo maalum kwa kuongeza yale ambayo tulikuwa tumeomba asubuhi. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, E Mungu wa Eliya, uko wapi asubuhi ya leo?
Baba, kwa jina la Mungu,
Naomba uinuke.
naomba
E Bwana inuka, E Bwana inuka. Baba, naomba unitie nguvu kwa ajili ya kumiliki katika jina la Yesu. Mungu wa Eliya, ninakuomba asubuhi ya leo, inuka Bwana, nisaidie nitimilize kusudi katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaamini unaweza kunikomboa na unaweza kunitoa katika tabu na matatizo yoyote katika jina la Yesu. Siogopi moto, siogopi majaribu, siogopi shida, maana Mungu ninayemwamini ni Mungu asiyewezekana katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila faida zangu, kila baraka zangu ambazo ziko kwenye maji, ambazo ziko kwenye ardhi, ambazo ziko kwenye hewa, e Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, enyi baraka zangu, sikia sauti ya Bwana asubuhi ya leo, rudi katika maisha yangu, rudi katika maisha yangu. Chochote ambacho ni kipawa changu ambacho adui amekichukua, ewe kipawa, unangoja nini? Rudi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa ufanye zoezi moja la mwisho kisha tuende kwenye neno la Mungu. Naomba ushike kichwa chako na kitovu chako. Sema, moto wa Roho Mtakatifu.
Moto wa Roho Mtakatifu,
Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Tembea kuanzia kichwani kwangu. Moto tembea. Moto wa Roho Mtakatifu tembea asubuhi ya leo. Moto, moto, shuka ndani yangu katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu tembea kwenye ubongo wangu, haribu kila pandikizi la shetani kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu tembea kwenye shingo yangu, haribu kila pandikizi la shetani kwa jina la Yesu. Moto shuka kwenye kifua changu. Moto unguza kila uharibifu, unguza kila pandikizi la shetani kwenye moyo wangu, kwenye figo yangu, kwenye bandama yangu, kwenye kongosho yangu, katika jina la Yesu. Moto unguza, moto haribu kila kuzimu, kila mapepo ambayo imejificha ndani ya kifua changu. Moto, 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 moto katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu tembea kwenye kifua changu, tembea moto, shuka kwenye tumbo hapa niliposhika kitovu. Moto, moto, unguza kila pandikizi, unguza kila majini, unguza kila mapepo katika jina la Yesu. Moto tembea, moto tembea kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu tembea katika kiuno changu, tembea katika miguu yangu. Moto tembea katika wayo wa miguu yangu. Moto wa Roho Mtakatifu tembea kutoka kichwani kwangu mpaka wayo wa miguu yangu. Moto, moto katika jina la Yesu. Kila pandikizi la shetani, kila mapepo na majini, moto unguza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kama una maradhi yoyote, una magonjwa yoyote, chukua dakika mbili, muombe Mungu, ongea na Mungu. Mwambie Baba, sitaki maradhi mwilini mwangu, kwa sababu Yesu Kristo amefufuka asubuhi ya leo, na kwa sababu amefufuka, wewe ni mzima. Kwa kataa maradhi, kataa magonjwa, mwambie sitaki katika ndani yangu kila aina ya matatizo na changamoto za kiafya, ng'oka katika jina la Yesu. Matatizo ya moyo, ng'oka kwa jina la Yesu.
Matatizo ya bandama ng'oka kwa jina la, matatizo ya mapafu ng'oka kwa jina la Yesu. Matatizo katika damu ng'oka kwa jina la Yesu. Matatizo katika sehemu yote ya mwili kerebo sandarabosha rikabaria ndoroboseme keremaria ndorobosha katika jina la Yesu.
Itoke kwa jina la Yesu mwako. Kila ugonjwa, kila inayokuonyesha, kila Delila
Ewe ugonjwa wa kansa ng'oka, achia mwili huu kwa jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu, toka
Kirenderebasiondoroboshama rekebariandorobojemeke rebasiondorobosa rikabariandorobojemeke reba hekerebasiondorobosha makariendereba.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu
Ewe ugonjwa wa moyo, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tuimbe wimbo namba 114 kisha tutaenda katika neno la Mungu. Wimbo 114. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Wakati tunajiandaa kwa ajili ya kuandaa wimbo huo, ninaomba tupate kutafakari kabisa kwamba tafakari juu ya ukuu wa Mungu. Tafakari juu ya matendo ya Mungu ya ajabu juu ya maisha yako. Tafakari juu ya Mungu ambaye anafanya mambo makubwa. Kwa unapoimba wimbo huu, hakikisha midomo yako ina connect na moyo wako. Hakikisha unasema kile ambacho unamjua Mungu wako, unamwelewa Mungu wako, sio unamkisia. Unajua nguvu za Mungu wako katika maisha yako, unajua nguvu na uweza wa Yesu Kristo katika roho yako. Kwa tunachokiimba sio mwili, roho yangu ndio inakuimbia, sio nafsi yangu, sio chochote, bali roho. Kwa asubuhi ya leo imba kwa roho kwamba Baba, ninakushukuru mambo makubwa unayofanya, nikitembea chini ya dunia, nikitembea katika vyote ambavyo Mungu umeviumba, nikiangalia jua, nikiangalia ndege, nikiangalia nyota, ninashangaa. Nikiangalia mbingu ambayo umeiweka kama vile ni kava kubwa juu, Mungu umefanya mambo ya ajabu, ni mahewa tu yamejaa huko. Jinsi ulivyowapa wanadamu akili kufanya mambo makubwa, jinsi ulivyofanya wanadamu waweze kuwa na tofauti katika maisha. Mungu, ninashangaa kabisa. Nikiangalia mpaka hapa tulipo, tunaona kuna ndege angani, tunaona kuna nyota, tunaona kuna wanyama mbalimbali. Mungu ameumba kwa mfano na sehemu yake. Lakini kikubwa, mwimbaji wa wimbo anasema, nikikumbuka jinsi ambavyo Mungu ulimtuma Yesu Kristo ili kwamba afe msalabani ili achukue dhambi zetu. Mpendwa, iwe dhambi aina yoyote, nyekundu, nyeusi, nyeupe, Yesu Kristo ameimaliza katika jina la Yesu. Na hata asubuhi ya leo ana uwezo bado wa kumaliza dhambi yako. Hem, tuimbe sasa ukimaanisha katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Twende tuimbe pamoja wimbo huo na tupate kwenda kumtukuza Mungu kupitia wimbo huo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ili kujua kwamba kuna siku pia katika kuishi kwetu Yesu Kristo atarudi mara ya pili na atajitukuza katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo
Isa
Nawasikia milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Yesu Kristo asifiwe. Basi naomba tuketi. Asubuhi ya leo napenda tuongee somo ambalo si la kawaida lakini la msingi, kwa sababu tu katika siku ambayo Bwana Yesu Kristo amefufuka katika wafu, na naomba utambue kwamba kinachotufanya sisi tuamini, tunaamini, sio kwamba tumeona. Tunaamini Yesu aliteswa msalabani, tunaamini aliuawa kwa ajili yetu, tunaamini, hatujawahi kuona, tumesimuliwa, tukaelezwa, mioyo yetu ikakubali kwamba kweli Yesu alikufa msalabani, kweli Yesu aliteswa, kweli Yesu alifufuka. Na Biblia inasema kwamba ukiamini kwamba Yesu alikufa msalabani, akateswa wakati wa Pontio Pilato, na siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, anasema utaokoka. Kwa wokovu wetu ni kwa sababu ya kuamini. Ndio maana kitabu cha Warumi sura 17 mstari wa 10 anasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Unasikia nini? Unasikia habari za Yesu wa Nazareth. Biblia inasema kwamba Yesu alitenda miujiza mikubwa, akaponya wagonjwa. Okay. Kumbe Yesu ana uwezo wa kuponya magonjwa yote. Anasema nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na hakuna kitakachowazuru. Ala, kumbe mimi na uwezo juu ya shetani. Ngoja nikwambie kitu. Unajua kuna watu wakisikia majini, wakisikia mapepo wanadhani kitu cha tofauti. Ndio shetani. Majini na mapepo ni malaika ambao walifukuzwa mbinguni wakatupwa duniani kwa sababu walimwasi Mungu. Kwa hawana nguvu wala uwezo wote juu yako. Ndio maana mtu mwenye majini ukimwona tu ukimkemea linatoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una nguvu kuliko wewe, una mwanga mkubwa zaidi ndani yako kuliko ile majini, kuliko ile mapepo. Ndio maana unatakiwa tu kujenga imani. Imani ni uhakika, confidence. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 anasema tusogelee kiti cha enzi kwa ujasiri. Anasema wao wanaomwamini Bwana ni majasiri kama nini? Kama simba. Simba sio kwamba ana nguvu sana. Simba anaweza kupigwa na nyati akauawa. Lakini simba akimwona nyati anamtisha, anamwangalia, amuogopi. Na ndivyo shetani alivyo. Shetani ni kama nyati au mnyama mdogo, kama kapundamilia kasui katika kaswala. Swala mnamjua? Mbele ya simba ni mnyama mdogo mno. Kwa simba anatembea kwa kujipost. Kwa shetani ni mtu mdogo sana kwako na hana mamlaka, lakini ukiwa na imani na ujasiri ndani ya Kristo Yesu kwamba tumepewa mamlaka juu ya magonjwa yote, juu ya maradhi yote, juu ya matatizo yote, na unapomwomba Mungu katika jina la Yesu, Mungu anafanya zaidi ya vile unavyoweza kufanya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufanya tuweze kuamini somo ambalo asubuhi ya leo nataka kuliweka, linaitwa uaminifu wa Mungu. Linaitwa uaminifu wa Mungu. Linaitwa uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mwanadamu anaweza kusema uongo. Mwanadamu anaweza kuahidi jambo na asifanye. Lakini kinachofanya Mungu awe mwaminifu ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya sifa kubwa mbili za Mungu. Niwaambia watu kipindi kilichopita, nikasema naweza kutamani sana nikupe simu kama hii. Na natamani kabisa moyoni mwangu kwamba mimi ni mtu ambaye ni mwaminifu na mwadilifu. Mungu ni mwadilifu, ni mwadilifu. Ni kuahidi kitu natamani nikupe, lakini sina uwezo. Lakini Mungu akikuahidi anakupa simu, ana uwezo wa kutengeneza hata simu nyingine. Sijui kama unanielewa. Kwa Mungu sio tu kwamba ni mwadilifu na mwaminifu anaweza, lakini pia Mungu ana uwezo wa kufanya kile ambacho ameahidi. Kwa ndio tofauti kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu anakuwa na wishes, lakini Mungu anakuwa na utimilifu. Kwa Mungu akiahidi jambo ni kwamba akisema nitafanya, hakika atafanya zaidi ya yale ambayo tunafikiri na kuwaza. Kwa asubuhi ya leo tunataka kuangalia uaminifu wa Mungu unatokea wapi. Uaminifu wa Mungu unatokana na tabia kubwa mbili za Mungu, kwamba Mungu ni mkweli au Mungu ni mwenye haki, lakini pia Mungu ana uwezo wa kuumba ambacho hakijawahi kuumbwa. Hapo ndo naita uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu. Na tunaposema kwamba mimi ninatembea mjini leo, ninatembea hata katika huduma nikijua kwamba Mungu aliyeniita kwenye huduma ni mwaminifu. Sina hofu.
Japokuwa kutakuwa na vita nyingi, kutakuwa na mashambulizi makubwa, ninajua kwamba aliyeniita ni mwaminifu, na kwa sababu ni mwaminifu atafanya kile ambacho Mungu amekusudia kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninapenda tuangalie mstari ambao utakusaidia kujifunza kitu fulani asubuhi ya leo, ambao ni mstari wa Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 57 ule mstari wa 19. Isaya 57 ule mstari wa 19. Sikiza kwa makini. Anasema, mimi nayaumba matunda ya midomo, amani, amani kwa yeye aliye mbali na kwake aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa matunda ya mdomo. Mimi nayaumba matunda ya mdomo. Kiingereza sema I create the fruit of the lips. Unajua matunda ya mdomo? Tafakari kidogo, matunda ya mdomo ni nini? Matunda ya mdomo maana kwamba nikitamka jambo kwamba binti pokea uzima, unapokea uzima. Kwamba midomo inapotoa maneno inaleta nini? Matunda. Matokeo ya matamko ya midomo anayeweza kuyaumba ni Mungu. Watu wengi wapo duniani, lakini midomo yao ikitamka mambo hayawi. Anaweza kutamka kwamba nataka leo mvua inyeshe hapa sasa hivi. Mvua inyeshe, maana kwamba midomo yake imekosa nini? Matunda. Matunda ya midomo ni kutamka jambo kwamba nitaenda kufaulu mtihani na kweli unafaulu. Matunda. Kwa imani ni uhakika wa matunda ya mdomo. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la nani? La Kristo. Unapotamka kitu kwa ajili ya midomo yako kinakuwa, kwa sababu midomo yako inaleta matunda. Kwa ambaye anaweza kuumba matunda ya midomo ni Mungu. Tunatamkaje mambo yakawa? Tunatumia neno la Mungu. Neno la Mungu linapotumika kwamba Baba umesema nikituweka mkono juu ya mgonjwa na kutamka anapona. Ukiweka mkono juu ya mgonjwa inatakiwa apone. Asipopona na matatizo. Kwa sababu Mungu ameumba matunda katika midomo yako. Ndio maana ukiwa katika ibada ukawa umekaa tu hivi, wala usiongee unacho watu wanasema omba uombi, au unaongea upo upo tu, au moyo wako unachokisema hakiko katika moyo wako. Ngoja nikwambie, tunasema hivi, sema unachokiamini na amini unachokisema, au sema unachokimaanisha na maanisha unachokisema. Kwa lazima unapoongea jambo, moyo wako na midomo yako iconnect ili iweze kuwa na matunda. Kwa mtu ambaye ana nguvu, ana maneno machache, lakini katika maneno machache anakuwa na nguvu sana. Ndio maana usiku jana nilikuwa napambana na vitu fulani vilikuwa vimekuja kutembea usiku hapa. Nikajua tulikuwa naimba hapa tutikisa tikisa mamlaka fulani. Kwa nikazisikia. Nikaona wale watu wanakuja. Nikakaa kimya, wakaendelea kuja. Nilipoinua mdomo wangu katika jina la Yesu wa Nazareti, moto wa Mungu juu yenu, wakasambaratika. Kumbe kwenye mdomo yangu kuna nguvu. Maisha ya mtu ambaye aneni, atamki, yamekufa. Kwa sababu matunda hayatoki ndani ya moyo, matunda yanatoka kwenye nini? Midomo. Amesema lips. Unajua maana ya lips? Kiingereza kimekaa vizuri. Kwa sababu inawezekana Biblia ya Kiswahili ilipoandika kuhusu lips imesema habari za midomo. Nafikiri Kiswahili hatuna neno lips. Lips ni tofauti na mdomo, eh? Au ndio huo? Lips ni hizi za mbele, si ndio? Ndio maana inaitwa lipstick. Kwa ina maana maneno yanatoka katika mdomo. Mdomo wote ni huko, wote ni mdomo huu. Kwa midomo yako, yale maneno yanatoka katika midomo yako yanakuwa na mamlaka na nguvu. Na ndio maana nakataza Biblia kuongea mambo ya mizaa. Kwa sababu mizaa inasababisha ongee vitu ambavyo vinakufanya uwe mtu wa kawaida. Lakini ukiwa unaongea unachokimaanisha na unamaanisha unachokisema, Mungu anafanya kazi na wewe kudhibitisha neno ambalo amelisema. Kwa tunaanza hatua ya kwanza, uaminifu wa Mungu unatokana na neno lake. Neno lake unalisema kutumia mdomo. Alichokiahidi Mungu katika neno lake, akisema atafanya, atafanya nini? Atafanya. Mungu asemi uongo, hajawahi kusema uongo na hata kuja kusema uongo. Akisema kwamba nitakuponya, anakuponya. Akisema kwamba nitakuokoa, anakuokoa. Akisema nitakupa utajiri, atakupa utajiri. Akisema nitakuinua, atakuinua. Naomba nikwambie, nimekwambia katika kipindi cha sehemu ya kwanza, nimekwambia kwamba Samson, akuwepo mtu kama Samson katika maisha yake. Wewe pia hakuna copyright ya kwako. Hakuna copy ya kufananishwa na wewe. Wewe you are unique. You are exceptional. Mungu alichoweka katika midomo yako, ukisema mambo yanakuwa. Kwa usikae kimya, unapoona matatizo yamekuja, umeishiwa pesa, tamka mimi ni tajiri. Usije ukasema katika midomo yako mimi sina pesa. Mpendwa, unaumba. Ukiona unaumwa tumbo, usiseme kama mimi naumwa tumbo. Midomo yako inaumba. Kwa sababu midomo yako inatoa matunda. Kwa hiyo ukianza kusema mimi naumwa tumbo, tayari adui anapata nafasi. Unaanza kuumwa tumbo. Mimi nimepona kwa kupigwa kwa Yesu, mimi nimepona. Mimi siwezi kuugua. Mimi ni mtoto wa Mungu, Yesu ameniponya. Kwa midomo yako itamke ushindi. Ukisema da, hii kwa matatizo leo papa nitakufa tu. Mpendwa, utakufa. Na ukiulizwa mbinguni umekufaje, ukasema Mungu nisaidie na kufa, anakwambia mbona umetaka mwenyewe mwanangu? Kwa sababu midomo yako imeumba kile unachokisema. Kwa midomo yako ina mamlaka makubwa. Kuwa makini sana na kitu unachokisema. Ukisema mimi ni maskini, kwetu sisi ni maskini wa kutupwa. Naomba nikwambie, umaskini hautakoma mifukoni mwako, kila siku utakuwa maskini. Lakini ukisema mimi katika Kristo Yesu ninajua Mungu wangu atanipa kila ninachokihitaji, kiwe pesa, kiwe chakula, kiwe malazi, sawasawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. Mungu atatimiliza midomo yako ilichosema, kwa sababu neno la Mungu. Ukiona unapita kwenye majaribu makubwa, unakumbuka Isaya 42 kwamba nijapopita katika moto hautaniunguza, nijapopita katika maji mengi hatanigarikisha, nijapopita katika matatizo makubwa bado nitamtumainia Bwana. Unapokuwa na ukiri wa mdomo wako, kwa jifunze kutoruhusu akili yako ikuletee maneno mabaya katika midomo yako, kwa sababu midomo yako ni mbegu. Imani ni kama mbegu. Mnajua mbegu? Ule mti mnauona pale nje ambao ni mkubwa kule mbali, ulipandwa kwa mbegu kadogo tu, ambako hata kukabeba kwenye mkono ni kazi, unakashika kwa shida. Lakini ukishatiwa kwenye udongo, ukamwagiliwa na maji, ukapata na mbolea, unakuwa ni mti mkubwa kuliko hata mwenyewe ambao umeupanda. Ndivyo ilivyo maneno ya midomo yako. Unapotamka kwamba mimi nimepona, unaweza kuta ugonjwa kama uendi, lakini ile imani yako ambayo inaendelea kuwa kila siku inaendelea kukuza, inaendelea kukuza, baadaye unashangaa ugonjwa umetoweka wenyewe. Unapotamka mimi ni tajiri, unakuwa na uwezo wa kujua kwamba Mungu wako ni tajiri. Unashangaa baadaye yale ambayo unatamka Mungu anafanya. Anasema nimeumba matunda ya midomo. Mungu alipoumba dunia siku ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, alitamka. Mungu alipomuumba mwanadamu alitamka. Mungu alipoumba mwanga alitamka. Alipoumba ardhi alifanya nini? Alitamka. Kwa kumbe midomo yetu ina nguvu kubwa ya kuumba au kuharibu. Ndio maana wazazi wengi hasa kina mama wanatukana watoto wao. Tutaona na wewe utaolewa, utapata shida kama mimi. Unatakiwa uvunje maneno hayo, kwa sababu usipovunja atakuletea nini? Matatizo. Kwa ukisikia mtu anakuambia maneno mabaya, pembeni toka, mwambie Baba, navunja kila maneno yaliyotamkwa juu yangu, na haribu, ninasambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye. Nilikuwa na mtu mmoja alikuwa anaongea kwenye redio, akawa anamlani mtu mwingine, akasema yule ametufanyia kitu kama hiki, amelaaniwa katika nchi, atapata shida tu, magonjwa hatatoka ndani mwake. Yule jamaa alikuwa anasema mimi siogopi, una uwezo wewe. Na kweli kupita muda wa mwaka mmoja, jamaa alilaaniwa. Ulisikia juzi watu wanaojua kuingilia mitandao, yule mtu alilaaniwa na Gwajima, nakumbuka mkuu wa mkoa mmoja. Yule mzee akamlani, akasema ninamlani kwamba hawezi katika siasa. Ukisikia mtu anakutamkia laana, pangua. Usikubali mtu akasema alijinga lijinga hili, halina lolote. Pangua. Nawe tumia midomo yako umba. Baba, kwa jina la Yesu, mimi sio mjinga. Baba, kwa jina la Yesu, mimi siwezi kuugua magonjwa. Ninavunja matamko yale. Usikubali. Kwa inawezekana katika kukua kwako umeshatamkiwa maneno mengi. Umeambiwa kwamba wewe huwezi kuwa chochote. Akili yako ndogo, utaishia tu kuwa mkoko. Kataa. Inuka, simama sehemu yako, sema no.
Mimi nitakuwa mtu wa maana, kwa maana Mungu ameniumba mtu wa maana katika jina la Yesu. Mimi nitafanikiwa, sirudi nyuma, nitashinda. Kwa kuna mambo mawili naomba ukumbuke. Isaya 7:19, nimeumba matunda ya midomo yako, nitafanya. La kwanza, kumbuka maneno unayosema, kuwa makini. Jifunze kusema maneno machache yenye utukufu kwa ajili ya watu wengine. Jifunze kubariki badala ya kulaani. La pili inasema, ukisikia mtu anaongea baya juu yako, matamko yoyote, vunja. Sio upambane naye. Naomba uwe makini. Kuna mtu nilimwambia siku moja hivyo, akaenda kuanza kupambana na mama yake, akaanza kumlani mama yake na yeye. No, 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 no. Nenda chumbani kwako, mwambie Baba, nimesikia maneno haya, lakini katika ulimwengu wa roho, kwa sababu umeumba pia na mimi mamlaka katika midomo yangu, ninavunja, ninaharibu, ninasambaratisha kila maneno machafu, maneno mabaya ambayo yamenenwa juu yangu katika jina la Yesu. Na Mungu tunayemwamini atafanya kadri unavyoomba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunapoangalia katika ukubwa wa imani, unatakiwa katika maisha yako usiangalie kipimo cha tatizo lililoko mbele yako. Mwanadamu ameumbwa kutatua matatizo. Ili kuweza kufanikiwa kuna ngazi za kupanda, sio nyepesi mpendwa. Sio ngazi ambazo unatoka unakimbia. No, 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 no. Unachoka. Safari sio nyepesi. Lakini katika maandiko matakatifu ni lazima utambue imani ni matumaini, ni matarajio ya mambo yasiyoonekana. Ni matarajio ya mambo ambayo hayajawa bado. Kwa unaposimama kwa imani, maana yake kwamba chochote ambacho bado hakijaweza kuwepo unaweza kukiona sasa hivi. Kwa imani sio ukubwa wa jambo. Daudi alipopambana na Goliati, alimwangalia akasema, huyu bwana mdogo huyu aniwezi mimi. Akamdharau. Kwa nini alimdharau? Aliangalia ukubwa wa nani? Wa Mungu wake. Ule ukubwa wa Mungu wake ukamfanya Daudi aweze kupambana nani? Na Goliati. Kwa usiogope juu ya tatizo unaliona mbele yako. Hilo tatizo ni dogo kulinganisha na ukubwa wa Mungu wako. Inawezekana ukapita kwenye jaribu ndio gumu, lakini amini Mungu kwamba utashinda katika jina la Yesu. Lakini imani inapimwa sio na ukubwa, inapimwa na namna unapoweza kusema mambo yakaweza kutoka. Mpendwa, imani ni kuamini mambo ambayo huwezi kuyaona, sio mambo ambayo unayaona. Kwa huwezi kuwa na imani ambayo umeshakiona kile kitu. Siwezi kuamini leo nitakuwa na viti wakati nimeviona viti. Nitakuwa na viti, ndio najenga imani, baadaye nenda kuchukua viti kwa sababu Mungu anafungua mlango wa fedha. Kwa imani ni matarajio ya mambo ambayo hajafanya nini? Hayajaonekana. Kwamba mimi mtihani wangu wa form 4, mtihani wangu wa form 6 napata first class. Sasa unapataje? Najenga imani kwamba Mungu umesema nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Kwamba Mungu umesema nitakuwa juu tu, sitakuwa chini. Hivyo nitafanya, Mungu Baba nitie nguvu kuweza kusoma vitu ambavyo natakiwa nisome kwa ajili ya kupata first class. Nifanyeje? Mungu anaanza kufungua milango. Unashangaa unakutana na marafiki, unakutana na watu wanakupa materials, unashangaa kwenye mtandao unakutana na materials zingine, unashangaa kitu unachokisoma sana ndio kinatoka katika mtihani. Kabla hujajua, ile imani ya kwamba utafaulu inatokea. Na imani nitafika chuo kikuu. Na imani nitapata mkopo wa bodi ya mikopo. Namna gani utapata mimi sijui. Lakini we tamka kwamba Baba unaweza. Kabla hujajua Mungu anaweza kufanya. Na imani nitapata ajira. Watu wamesema hamna ajira, mimi na imani kuna ajira. Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana na matamko ya kisiasa kwamba uchumi wa dunia unaharibika. Mpendwa, katika Mungu, Mungu hajabadilika. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anabaki kuwa Yesu yule yule. Haijalishi huko nje kuna mvua, kuna jua, kuna mabadiliko ya kiuchumi, kuna mabadiliko ya kiuchumi. Yesu Kristo anabaki kuwa yule yule katika jina la Yesu. Naomba utambue kwamba imani haionekani. Mimi siwezi kuona imani yako, lakini ina uwezo wa kuhamisha milima katika jina la Yesu. Mpendwa, ili uweze kufanikiwa kwenye imani, lazima uwe na matarajio ambayo huachii. Kila asubuhi, ngoja nikwambie, ukitaka kumwona mtu ana imani, atakuwa analiombea ile jambo kila asubuhi, kila usiku, kila mchana, anataka mpaka litokee. Nataka kuwa tajiri, nataka kuwa na uwezo wa kiroho. Ataliombea usiku na mchana mpaka lifanye nini? Litokee. Kama aliombi, ina maana kwamba huyu mtu hana imani. Wanasema ni lazima kuwe na dhamiri ambayo haipigiki kuweza kufanikiwa.
Watu wengi walimfuata Yesu kwa sababu ya mkate, hawakumfuata kwa sababu wanataka kumjua. Waliishia sehemu ambayo ni ya tofauti. Mpendwa, kinyume cha imani ni mashaka. Kinyume cha imani nini? Kwa mtu mwenye mashaka mengi, mi sijui bwana, hali ni ngumu bwana, yani hapa ugonjwa ndo unanimaliza, babangu mwenyewe alikufa na ugonjwa huu. Mashaka. Unapojenga imani, imani inakula mashaka. Chakula cha imani kinaitwa mashaka. Unapojenga imani, mashaka yanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alichukua muda mwingi sana kwa maombi ya usiku. Alikuwa anakesha akimuomba Mungu usiku na mchana. Kwa nini? Alikuwa na matarajio makubwa. Ukiona Mkristo ambaye aombi, kama wewe uombi, ujue kwamba imani yako imekufa, pamoja kwamba unasema ni Mkristo. Na ndio maana unakutana na matatizo mengi na huwezi kutoka pale. Tambua tunapigana vita. Imani ndio silaha pekee inaweza kutufanya tukashinda vita vile katika jina la Yesu Kristo aliye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba nikwambie, imani inahitaji chakula. Imani inahitaji chakula cha imani nini? Chakula cha imani ni neno la Mungu. Kwa imani ni mguu mmoja. Kama ambavyo huwezi kutembea miguu miwili hatua moja baada ya nyingine kwa mguu mmoja. Unaweza kwenda hatua moja ya imani, lakini kama hujapewa chakula cha neno la Mungu huwezi kwenda mbali, utaanguka. Kwa unahitaji mambo mawili makubwa katika maisha yako. Moja, kuendelea kuzikiri imani au baraka za Mungu katika kitabu hiki. Mbili, ni kuamua kwamba sasa ninamwamini Mungu kwa matarajio makubwa kwa ajili ya vitu ambavyo haviwezekani katika jina la Yesu. Lazima uwe na imani ambayo ni ya vurugu, unaita imani ya vurumai. Kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 12 nasema, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakao uteka. Asubuhi ya leo natamani upate nguvu ya imani ili uweze kushinda maisha yako yote. Ukitembea kwa imani unakuwa ni mtu ambaye una mamlaka makubwa katika ulimwengu huu. Unakuwa na nguvu kubwa katika maisha yako. Ukishindwa kutembea kwa imani, naomba nikwambie, Ukristo wako unakuwa ni wa kinyonge. Abednego, Shadrach na Meshach walikuwa na imani. Wakasema, mfalme, hata kama utatutia katika moto, Mungu akatuokoa, tuokoe, hatuogopi. Wakristo wenye imani hawana hofu, kwa maana wote waliokuwa na hofu hawajakamilishwa katika Mungu. Imani inakuwa ni imani ya vurumai, sio imani ya kawaida kawaida. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wa 20, tukimalizia Mathayo 17 mstari ule wa 20, maandiko yanasema, Mathayo 17 mstari wa 20, Biblia inasema, naomba nisome. Anasema Yesu akawaambia, sikiza kwa makini, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Unataka kuwa na neno lisilowezekana? Unataka kuwa na maisha ya ushindi? Kuwa na imani. Kuwa na imani. Lakini mstari wa 11, angalia 21 anasemaje? Sikiza kwa makini. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Ala, kumbe imani inahitaji pia kusali, inahitaji pia kufanya nini? Kufunga. Mkristo ambaye kufunga kunakuwa ni ugonjwa katika mwili wake hawezi kusimama katika imani. Kwa lazima uweze kuwa na ratiba ya kufunga kwa ajili ya kile ambacho unakitarajia. Lazima uwe na ratiba ya kufunga kile ambacho unakitazamia. Bwana Yesu siku mzima alikuwa anasali, anakesha. Leo Wakristo wengi hawezi kusali usiku, wanaingia kwenye matamasha na maburudani badala ya kumtafuta Mungu. Kwa mwisho wa siku imani za wengi zimenyong'onyea. Wamekuwa na imani aba. Kwa sababu hata chakula cha imani pia watu wengi wameacha kusoma neno la Mungu. Wanasikiliza tu mahubiri. Mahubiri hayakusaidii sana kuliko kusoma mwenyewe neno la Mungu.
Kuwa na muda katika ratiba yako ya maisha kuilisha imani yako chakula. Na namna gani unalisha imani yako chakula? Kusoma neno la Mungu. Hakuna imani bila kusikia neno la Mungu. Utaishia kuwa na imani ya ajabu. Ndio kina Kabutele, watu ambao wanakuwa na imani ya ajabu, kwa sababu vyote ni imani. Ukifanya mchezo utajenga imani kwa vitu ambavyo havipo. Samson alikosa imani, na kwa sababu ya kukosa imani, ile karama iliyokuwa ndani yake ikaharibiwa. Imani kwa Mungu inakusaidia kuweza kupata ushindi katika kila jambo kwenye maisha yako. Naomba tusimame. Twende tukaombe maombi. Asema, Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kama ulivyosema kwenye neno lako kwamba nikiwa na imani kama chembe ya haradali naweza kuambia mlima ng'oka ukatupwe.
Baba, kwa jina la Yesu. Ninaomba asubuhi ya leo, kama ulivyosema kwenye neno lako kwamba nikiwa na imani kama chembe ya haradali naweza kuambia mlima ng'oka ukatupwe.
Baba, ninaomba mlima wowote kwenye maisha yangu, mlima wa kifedha, mlima wa matatizo, mlima wa kiafya, matatizo ya kiafya, mlima wa jambo lolote ambalo limekuwa gumu ndani ya maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo, ewe mlima, sikia sauti ya Bwana, ng'oka, achia maisha yangu, achia roho yangu kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba mlima wowote kwenye maisha yangu, mlima wa kifedha, mlima wa matatizo, mlima wa kiafya, mlima wa jambo lolote ambalo limekuwa gumu ndani ya maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo, ewe mlima, sikia sauti ya Bwana, ng'oka, achia maisha yangu, achia roho yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila mamlaka za kichawi, madhabahu za kishirikina ambazo zinaongea mambo kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, madhabahu, sikia sauti ya Bwana, moto wa Mungu wa Eliya juu ya madhabahu hiyo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila mamlaka za kichawi, madhabahu za kishirikina ambazo zinaongea mambo kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, ee madhabahu, sikia sauti ya Bwana, moto wa Mungu wa Eliya juu ya madhabahu katika jina la Yesu.
Madhabahu yoyote inaongea maovu kinyume na maisha yangu, madhabahu, ungua kwa moto asubuhi ya leo, teketea kabisa katika jina la Yesu.
Madhabahu yoyote inaongea maovu kinyume na maisha yangu, ee madhabahu, ungua kwa moto asubuhi ya leo, teketea kabisa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, jambo lolote ambalo nilitakiwa nilipate lakini limecheleweshwa na ulimwengu wa giza, Baba, kwa imani ninasimama asubuhi ya leo, ewe baraka yangu ambao umeshikiliwa na ulimwengu wa giza, onekana kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, jambo lolote ambalo nilitakiwa nilipate lakini limecheleweshwa na ulimwengu wa giza, Baba, kwa imani ninasimama asubuhi ya leo, ewe baraka yangu ambao umeshikiliwa na ulimwengu wa giza, onekana kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inazuia kutenda kazi kwangu, kujituma kwangu, kufanikiwa kwangu, ewe nguvu ya kizuizi, unayekula nguvu yangu, unayekula imani yangu, unangoja nini?
Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inazuia kutenda kazi kwangu, kujituma kwangu, kufanikiwa kwangu, ewe nguvu ya kizuizi unayekula nguvu yangu, unayekula imani yangu, unangoja nini?
Kufa asubuhi ya leo, shindwa milele katika jina la Yesu.
Kufa asubuhi ya leo, shindwa milele katika jina la Yesu.
E Mungu wa Eliya, uko wapi asubuhi ya leo?
Ee Mungu wa Eliya, uko wapi asubuhi ya leo?
Mungu wa Eliya, uko wapi asubuhi ya leo?
Mungu wa Eliya, uko wapi asubuhi ya leo?
Nisaidie Bwana, niweze kusonga mbele katika jina la Yesu.
Nisaidie Bwana niweze kusonga mbele katika jina la Yesu.
Nisaidie Bwana, niweze kusonga mbele katika jina la Yesu.
Nisaidie Bwana niweze kusonga mbele katika jina la Yesu.
Endelea kumwomba Mungu wako sasa, mwambie baba yako, unajua nini nahitaji kwa ajili ya asubuhi ya leo, ndio maana umekuja katika ibada hii.
Mungu
Unajua nini nakitaka asubuhi ya leo, ndio maana umekuja kwenye ibada hii.
Mungu unayeshinda, tunashinda na zaidi ya kushinda mbele zako Bwana.
Bariando robo semekereba reke mariando robo shemekereba reka mariando robo semekereba.
Asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya mamlaka yako, asante kwa ajili ya uweza wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo, kila pango la uharibifu, kila hila za yule ibilisi, kila vifungo vya uharibishi, kila mpango wake juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, haribika kwa jina la Yesu, sambaratika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, chochote ambacho umekiweka kwa ajili yangu Bwana asubuhi ya leo, ninaomba umlima Baba kuhusiana na huduma Baba ukapate kuharibiwa kwa jina la Yesu. Huu mlima ambao Baba adui ameusimamisha kwa ajili ya kupambana na mimi Bwana katika ulimwengu wa roho, ninaomba Baba ile vita ambayo adui ameileta ikapate kuharibiwa kwa moto katika jina la Yesu Kristo aliye.
Mungu, ninaweka hatima yangu mikononi mwako, asiwepo mharibifu, asiwepo mlaji, asiwepo yule anayesimama kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, Bwana, kila uharibifu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila mamlaka za giza ambazo zimetumwa Bwana kwa ajili ya kuleta usambaratisho kwenye maisha yangu, ninaomba katika jina la Yesu hizo mamlaka Baba zikatiliwe mbali katika jina la Yesu.
Mungu nibariki, Mungu na mimi naweka
Madhabahu yoyote ambayo ilikuja kunitembelea usiku ati imelala kwa ajili ya kwenda kupima nguvu ya Mungu ndani yangu, ninaomba hiyo madhabahu sio tu ishindwe, bali ipate kuangamizwa milele na isirudi tena katika uso wa nchi.
na mimi ninaweka na mimi ninaweka na mimi ninaweka na mimi ninaweka
Ninaomba mamlaka yote ya giza ambayo imesimamisha madhabahu hiyo ikapate kuunguzwa kwa moto katika jina la Yesu.
na mimi ninaweka maisha yangu mikononi mwako, na mimi ninaweka fedha zangu mikononi mwako, na mimi ninaweka moyo wangu mikononi mwako, na mimi ninaweka ufahamu wangu mikononi mwako, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, lolote ambalo limesimama kinyume cha huduma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Baba huduma haiwezi kwenda kufanikiwa katika sehemu yoyote, ninaomba hiyo nguvu Bwana ikapate kuungua kwa moto na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
E Bwana, umeshinda mikononi mwako. E Bwana, na mimi ni mshindi. E Bwana, natembea kwa ajili ya imani ndani yangu, imani yenye ushindi, imani yenye kuhamisha milima, katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Ninaomba hiyo nguvu Baba ya adui ikapate kwenda kuharibiwa na kutoeshwa kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu Kristo aliye.
Riboseke katika jina lako Yesu, katika jina lako,
Baba, nakushukuru Baba, asante kwa maana wewe ni mwema.
Jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya matendo makuu, asante kwa ajili ya matendo ya miujiza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu.
Tunakushukuru Bwana. Oh, pokea sifa Mungu wetu. Asante kwa maombi ya asubuhi ya leo. Baba, huyu mtu ambaye namuona katika ulimwengu wa roho, ambaye anataka kumharibu mtoto wako mmoja anayesikia sauti ya neno juu ya asubuhi ya leo, ninaamuru hiyo nguvu Baba, hayo macho ya kuzimu, moto wa Elia juu yako, moto wa Elia juu yako, angamia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kila mamlaka ya giza ambayo inapiga kelele kwa sauti, ninaomba jeshi la mbinguni liangamize na kusambaratisha kabisa, kumbukumbu yake ikapate kutoweka katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba kwa yule anayesikia sauti ya mahali hapa, ninaomba Baba, kila mateso ambayo amekuwa kwa muda mrefu katika mwili wake, ng'oka sasa, achia maisha ya kijana huyu, achia maisha ya binti huyu, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya mzee huyu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba moto wa Mungu ukashuke sasa na kuharibu kila mateso kwenye maisha ya watu wako. Kila anayesikia sauti Baba hii, ninaomba moto wa Mungu kashuke katika kila tatizo alionalo, changamoto ya kiafya, changamoto ya mateso, ninaomba akapate kuwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Mungu, nakushukuru kwa sababu unatenda zaidi ya vile ninavyowaza na kufikiri, katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa. Baba, pokea shukrani katika jina la Baba na la Mwana